Ni miezi kadhaa imepita toka msanii wa muziki wa Bongo Flava The African Princess Nandy kukumbwa na kashfa ya kuvujisha video ya faragha akiwa na mpenzi wake, aliyekuwa mpenzi wake tumuite hivyo, msanii mwenzake wa muziki wa Bongo Flava Billnass. Ni moja kati ya videos ambazo zimemchafua sana Nandy na ni mtu ambaye amekuwa akiheshimika sana kwenye jamii. So kupitia video hile watu waliweza kumjaji vibaya Nandy. Alikumbwa na kashfa ambayo kiukweli ilimchafua sana Nandy na ilimfanya awe na fedheha muda wote, lakini mpaka kufika mwaka huu 2019 at least tunamwona Nandy amerudi tena katika peke yake ya kawaida na design kama ameweza kusahau lile tukio la mwaka 2018. Sasa siku ya leo tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2019, msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye pia ni mkongwe, ni moja kati ya wasanii ambao wametoka mbali na muziki wa Bongo Flava, DUDUBAYA, ambaye anasifika sasa hivi kwa kuibua mambo ambayo pengine anaweza kuwa na ukweli au hayana ukweli, lakini amekuwa akichafua sana wasanii wenzake kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuwapa kashfa kadha wa kadha. Sasa siku ya leo DUDUBAYA ametumia kurasa yake wa Instagram kuposti kipande cha video akiwa ameshika chupi na kuongea maneno ambayo kiukweli sio maneno mazuri kwa mtoto wa kike kama Nandy. Na kupitia video hiyo unaona kabisa kwamba DUDUBAYA anamfedhehesha Nandy. Ni kitu ambacho si kizuri na watu wengi wameweza kumkemea DUDUBAYA kwa kufanya kitu kama hicho. Unaweza ukajionea mwenyewe hii video kwanza kabla tujaendelea.
Aisee, niko Dodoma, biashara ni ngumu kweli. Haya Nandy chupi hayauziki toka asubuhi na mpaka sasa hivi hata sijapata hata hela, sijui usiku nitakula nini jamani. Yaani Nandy chupi haziuziki. I am konki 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 mas.
So ndo hivyo bana, DUDUBAYA aliposti video hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini kikubwa zaidi ambacho kimepelekea mpaka DUDUBAYA kwa kuposti video hiyo ni kutokana na comment ambayo Nandy aliacha kupitia ukurasa wa Instagram wa DUDUBAYA baada ya DUDUBAYA kuandika ujumbe fulani ambao si mzuri kumwendea mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group anayefahamika kwa jina la Ruge Mutahaba ambaye mpaka sasa hivi yuko nchini Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu. Tunajua kwamba Ruge hayupo katika hali nzuri, lakini DUDUBAYA aliandika ujumbe ambayo uko very harsh na wasanii wengi wameonekana kukemea swala hili zima. So Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe ambao unaonesha kabisa wazi kwamba amesikitishwa na kitu ambacho amekiposti DUDUBAYA kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nandy kwa upande wake ameandika maneno haya: nilikuwa sipo online ndo naingia Instagram kutoka kwenye mazoezi ya kazi zangu. Ila baba yangu DUDUBAYA umejua kunitonesha kidonda, nimelia upya sababu kidonda ulichonitonesha ni kidonda kilichowaumiza zaidi wazazi wangu, na wazazi wangu ni pepo yangu. Yote kheri. Nitalia ila mwisho wa siku nitaendelea kumwombea kila mgonjwa kupata faraja na kurudisha tabasamu. Hivyo ndivyo nilivyolelewa kwa misingi ya imani yangu. Mwenyezi Mungu atupe afya sote tunaomwamini na anifutie kombe hili la machupi. Huo ndio ujumbe ambao ameandika Nandy kupitia kurasa yake wa Instagram. Lakini baada ya Nandy kuposti ujumbe huo kupitia kurasa yake wa Instagram, haukudumu hata kwa nusu saa, aliamua kuufuta. Hatujajua ni kwa nini Nandy ameamua kufuta ujumbe huo kupitia kurasa yake wa Instagram. Pengine management imemwambia afute kutokana na impact ambayo ingetokana maybe na posti hii ambayo ameiweka kupitia kurasa yake wa Instagram. Si huyo tu Nandy, lakini pia hata presenter ambaye ni maarufu sana kwa masuala ya gossip, masuala ya umbea, kama mwenyewe anavyojiita ni rais wa wambea Tanzania, si mwingine bali ni Soudy Brown, pia ameweza kutumia kurasa yake wa Instagram kuomba mamlaka husika zihusike katika kumkamata DUDUBAYA, kumuonya DUDUBAYA au hata kumfungia DUDUBAYA kutokana na haya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi. Ameamua kudhalilisha watu, alifanya mara ya kwanza watu wakakaa kimya, lakini sasa hivi anarudi tena kwa spidi ya 4G, kitu ambacho kinaonesha kuwafedhehesha watu mbalimbali. Soudy Brown naye ameweza kutumia kurasa yake wa Instagram kuandika ujumbe huu: Bro, wadogo zako tunakuheshimu sana sana, ila unakwaza kila kukicha. Sasa hivi maombi na dua tukiongozwa na Rais Magufuli, tupo pia kwenye kampeni ya kuchangia matibabu ya ndugu Ruge Mutahaba, lakini wewe sijui upo nchi gani, unatamani kututoa kwenye lengo letu. Kama naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo aliweza kumfungia Sister Faye asiposti na kujirekodi video kwenye mitandao kwa miezi kadhaa. Sijui kwa nini adhabu kubwa kuliko hiyo inachelewa nini kwako DUDUBAYA. Kama TCRA imeshindwa na BASATA wamekushindwa na Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo wote wamekushindwa, basi tunamwachia Mungu uendelee kutukera.
Uendelee kutuumiza nafsi zetu, uendelee kutuliza, uendelee kutufedhehesha, uendelee kutupiga mtaani, uendelee kututukanisha. Huo ndio ujumbe wa Soudy Brown kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya DUDUBAYA kuanza upya tena kuanza kuchokonoa chokonoa mambo na kutoa maneno ya kejeli kwa watu mbalimbali. Imekuwa ni tabia ya DUDUBAYA kwa sasa hivi, ameachia ngoma moja tu Konki Master akiwa amemshirikisha Rayvanny, lakini skendo zimekuwa nyingi sana, tuhuma zimekuwa nyingi sana dhidi yake na watu wanachukia kile kitu ambacho anakifanya. Naamini kwa situation ambayo imefikia sasa hivi DUDUBAYA is not good bwana. Unajua mtu akiwa anaumwa tunasema ni vizuri kusameheana kwa namna moja ama nyingine, haijalishi mtu amekosea wapi, lakini DUDUBAYA sasa hivi ameibuka upya na kuanza kuandika maneno ambayo si mazuri kupitia ukurasa wa Instagram. You can drop your comment pia hapa chini, lakini pia unaweza kujiunga kuwa mwanafamilia wa Rick Media kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Hapo utakuwa umetisha zaidi, lakini pia baada ya kusubscribe hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. My name is Ricky Kisalalasan. Instagram utatupata kwa jina moja tu Rick Media TZ, Facebook Rick Media TZ, bila kusahau kwenye upande wa Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ.